Maisha tuliishi sawia, mama na mwana. Uliponiita njoo nikakukabidhi moyo, wala mimi sikujali wakinita mipoyoyo. Nakumbuka
Kutokana na kuyumba kwa baadhi ya wasanii katika game ya muziki na wengine kushindwa kuendelea kushikilia nafasi ya juu katika sanaa hiyo kwa muda mrefu, star wa muziki Mike T amesema kuwa hiyo ni hali ya kawaida katika muziki kama ambavyo ipo kwa biashara nyingine zozote zile. Mike T amesema kuwa changamoto inayowasumbua wasanii wengi ni kukosa plan B pale muziki unapotetereka na kushindwa kuhimili ushindani na mabadiliko katika muziki. Tumsikilize Mike T.
Cha kwanza wengi wameshindwa kuhandle competition ambayo ipo, yani hicho ni kikubwa sana. Alafu cha pili unakuta muziki ni sawa na biashara nyingine zozote. Sasa kuna kipindi unapata, kuna kipindi haupati kitu, yani inategemeana na kazi uliofanya, unaona. Sasa wengi unakuta hawana ile plan B kwa maana ipi? Kwamba wengi unakuta ule msingi kabla hajaanza muziki alikuwa anafanya nini, amesoma shule, amefanya nini. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukifeli biashara moja, je, unakimbilia wapi? Sasa unakuta wengi wanashindwa kuhandle ile competition ambayo inakuwepo, kwanza ya ye mwenyewe na mazingira aliyopo, alafu na pili changes hizi za muziki. Unajua wao wanaangalia hata kwa nje iko hivyo, watu wanapokezana vijiti, sio kila siku uko wewe tu unasikika.
Lapitia amenandaa kwa hayajayo, so dalili ya kusinzia ni njaa nkipiga myayo. Sina jeuri wala mzaa kugeza tabia mbovu na kiburi cha jeraha, ukinipoteza na chakovu.
Star wa michano anayebeba heshima kubwa katika game ya hip hop bongo, rapper Fid Q amewaeleza mashabiki wake kuwa katika siku za mbeleni hajioni katika mpango wa kuacha muziki, hiyo kwa msukumo aina yoyote wa mfumo ama maslahi, kutokana na sanaa hii kuwa ndio sehemu yake.
Maskini na jamii hadi inatokwa na ukungu, bila ujuzi wasingethamini, ningetoswa mpaka na ndugu. Sachonzamisha sio kudondoka mtoni, kushindwa kupiga mbizi na kusizi ili msinione.
Fid Q amesema kuwa amepitia ngazi mbalimbali katika muziki, kuanzia yeye binafsi na pia kundi lake kulipa kiingilio mlangoni kuingia katika ukumbi kufanya maonyesho, mpaka ngazi ya kulipwa ili kufanya show, kuonyesha kuwa muziki kwake unakuja kabla ya maslahi. Rapper huyu mkali amesema kuwa kwa yeyote yule anayekata tamaa kutokana na changamoto za muziki ni ishara kuwa sanaa hii haipo ndani yake na haimudu, kauli ambayo inawahakikishia mashabiki wa hip hop kuwa na rapper huyu kwa miaka mingi zaidi mbele ndani ya game. Amna noma, Fid Q. Keep it real my brother. Strictly hip hop. That's Fiddy.
Mama nikupe nini wewe? Mama thamani ya malazi yako siwezi. Timbe nani kama Boma tena nani kama Pepa, fanya vitendo.
Mwimbaji wa muziki wa dance nchini Christian Bella aka Mfalme wa Masauti afungua mwaka kwa kutoa track yake mpya ambayo bado haijaipa jina, ambayo inafanywa kazi chini ya producer mkali Man Water. Mkali huyu anayeshikilia chat na wimbo wake wa Nani Kama Mama ameongea na E-Newz kuhusiana na project hiyo mpya ambayo inatarajiwa kuwa tayari ndani ya mwezi wa pili mwaka huu. Tumsikize Bella.
Bwana, hii track ndo tunafungua nao mwaka 2015. Tumeshafunga mwaka na nani kama mama 2018. Kwa hiyo mie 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 ndio tunaanza nao mwaka 2015. Kwa mashabiki yangu subirini mie mie mie. Yeye ni producer Man Water ndo kaishika nini, lakini ninavyosema hivi beat ndio imetengenezwa, sijaingiza bado sauti. Kwa hiyo tayari naijaribu kwenye show inaleta noma sana. Kwa hiyo beat tayari tunamaliza mwezi huu mpaka mwezi wa Februari mwanzoni tutaitoa, lakini natengeneza video kubwa, tutaki kusema kampuni, tunaenda humo humo. Sasa hivi tunahama sisi wote, au vipi? Kwa humo humo tunaenda tunapiga video kubwa ili mashabiki waone kama tunabadilika pia. Tusiwe the same, sometimes tunagusa pia vitu tofauti tofauti, au vipi? Ngoma kali, video kali, mashabiki wasubiri wataipata. Mie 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 mie.
Hey yo, this is Dominic Nyalifo. Chezea Nyalifo, chezea.
Chezea chezea. Hii hapa vipi?
Yeah. Ni Hala 5, kama ni Hala 5 au sio? Ndani ya E-Newz niko na Bella, mzee wa sauti.
Yo, King of the best melody inaangalia E-Newz, E-Newz.
Yeah.
Hello 5.
Yeah, it's EastAfricaTV, man. Whoa.
East Africa Television.
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. It's me Dominic Nyalifa, Hala 5 kwa kweli zinapendeza sana kwa walengwa wote ambao zinawafikia, au sio? It's me Dominic, kuna baby drama hapa amependeza kabisa. Anasema mambo vipi, naitwa Glory toka pande za Lalago na hapa marafiki zangu wote, mama yangu mpendwa B Naomi Paul, Happy New Year brother Nyalifa, Hala 5 Thank you, my lovely Glory. Keep it up, baby. Kuna brother mwingine Sala EATV, keep watching your favorite channel. It's Protas from Moshi. I say Moshi mupo juu, haina noma. Kuna brother mwingine hi Dominic Nyalifa. This is Mawa 1853 toka Kampala Town, Uganda. Napa shout out Madam Carol Wambui, Hesbon Mwera, East West. EATV is the best. Hala Nyalifa. Thank you sana sana huko Kampala, Uganda. Mupo juu UG. Okay, it's me Dominic Chezir 2015. It's our year. EATV, we are rocking you. Z.
From Wajanja Classic, Obi the Tank from the Tank Republic inawakilisha hapa, nipo kwa hapa Hala 5 mwanangu hawa watano. Akianza nani? Tunasema kama kawaida Mudi Best Star Mwani kutoka Tembo, tunawapa Hala 5 na kina Young Maleo na Young Mreno. Nipo hapa Nairobi the Tank, sipo peke yangu. Hala 5 kwao.
Yeah, nimekuja niga. Robbie the Tank kutoka The Tank Republic na hapa hala wanangu hao watatu. Laula Mo, Karinya Tuga, Bon Chen, nasema hala.
Together the Tank Republic forever.
Yeah, Forever baby. Nigga.
E-Newz imedhaminiwa.